Alright, welcome again to another tutorial of the topic of algebra. So in this tutorial, we are going to learn about the convergence of a geometric series. Now consider this series here, 1, 1 over 2, 1 over 4, 1 over 8 na kuendelea. So this is a series ambayo first term ni 1 na common ratio ni 1 over 2. So if I take the sum of the first three terms, yani huyu, huyu na huyu, I'm gonna get is equal to, ukijumlisha hapa 1 3 over 4. So hii sum of the first three terms you can see is less than 2. Now less than 2 actually by 1 over 4, ambayo 1 over 4 yenyewe ndio hii third term hapa. So nikitafuta sum of the first four terms, yani ongeza na huyu sasa, 1 plus 1 over 2 plus 1 over 4 plus 1 over 8, napata nini? 7 over 8. So this 2 is less than 2, is less than 2 by 1 over 8. So ona, let's say nikafanya of the first five terms, na yenyewe itakuwa less than 2 kwa sababu hapa maanake itakuwa ni 1 plus 1 over 2 plus 1 over 4 plus 1 over 8, inafuata maanake times 1 over 2, 1 over 16 itakuwa ni 1 over 50, yani 1 15 over 16. So hivyo hivyo hata uongeze vipi, sawa, this Sn will always be less than 2. Kinachotokea ni hiki, hii Sn it gets closer and closer to 2 but never reaches 2 as n increases. Kwa hiyo sum of n terms is always less than 2. Itaendelea kuikaribia mbili lakini haitaifikia kamwe. Sasa hii mbili hii tunahitaji, tunaita limit. Maanake unakuja unakuja lakini haufiki. So tunaita limit of a sum. Sasa series kama hizi zenye limit of a sum zinaitwa convergent series. Na hii mara nyingi kwa geometric series, geometric progression, sio kwa arithmetic progression. So hizi zinaitwa convergent geometric series. Niandike hapa niseme convergent geometric series. So hizi zinaitwa convergent geometric series. Now consider a series ya aina hii A, AR, AR squared, AR power 3 na kuendelea. So first term hapo ni A and then common ratio ni R. So series kama hii tulisema the sum of n terms kwenye ile tutorial ya geometric progression sana A 1 minus r power n over 1 minus r. So hii unaweza ukaiandika like ukiingiza a ndani itakuwa ni a minus a hivi, si ndio? Kwa hiyo hii itakuwa ni a over 1 minus r minus ar power n over 1 minus r. So it's the sum of n terms. Sasa the sum of n terms tumeona for hiyo geometric progression hii. So let's say R ina range from 0 mpaka 1, maanake ni fraction fulani hivi, labda 1 over 4 au 1 over 8 au 1 over chochote, over anything. Sawa. Sasa kwa kesi kama hii sasa r power n, sawa, approaches 0 as n increases. Kwa mfano 1 over 4, sawa, squared ni 1 over 16. You can see 1 over 16 inakaribiana sana na 0, eh? Lakini n tuseme ni ngapi? Ni tatu, itakuwa 1 over 64. Unaona inazidi kukaribiana na 0. So hii 1 over 16 ni 0.0625, wakati 1 over 64 sijui ni 0.00 kitu huko. So jinsi hii n hapa inavyozidi kuongezeka ndio jinsi unavyozidi kupata 0.000, jinsi unavyozidi kukaribia 0. So the limit sasa of r power n as n approach infinity ni sasa na nini? 0. Sasa hiyo ni kwa 0 is less than 1 and greater than 0. I mean kwa r is greater than 0 and less than 1. Sasa ikiwa kwa hivi sasa, so sasa Sn again, ikiwa kwa hivi, ikiwa kwa negative 1 is less than r less than 0, manake hapa r itakuwa ni negative 1 over 4, na yenyewe ni hivyo hivyo, negative 1 over 4 squared ni positive 1 over 16, eh? You can see ina approach 0, lakini negative 1 over 4 cube itakuwa ni negative 1 over 64. Hii is even closer to 0, is even closer to 0. Jinsi n inavyozidi kuongezeka ndio jinsi hii r power n, so as n inavyoongezeka ndo r power n inazidi kukaribiana na nini? Na 0. So tumeona this is true, this case here down is true kwa hii, lakini pia ni true kwa nini? Kwa hii. Kwa hiyo ukicombine hizi mbili, huyu na huyu, utaona this case here is true for negative 1 is less than r less than 1. Hivyo. So now we have seen for negative 1 is less than r less than 1, we have seen that the limiting value of r power n as n approach infinity is sawa na 0. Sum kama sum yenyewe tumesema ni a 1 minus r minus a r power n 1 minus r. So now the limit of a sum as n approach infinity maana ni a 1 minus r, lakini huyu r power n tumeona as n approach infinity anakuwa ni 0, eh? So hapa ni 0, kwa hiyo ni a over 1 minus r minus 0. So kumbe the limit of a sum as n approach infinity ni sawa na a over 1 minus r. So inaitwa limit of a sum represented by s. Hii ndo formula ya nini? Ya limit of a sum for a convergent series. So this one is the limit of a sum for a convergent series. Kumbuka ni convergent series ndo zinakuwa na hii limit of a sum. Sasa we can conclude by saying, we say that a geometric series whose first term is a and common ratio r converges when huyu negative 1 is less than r and r is less than 1. And the limit of a sum is huyu. Tusha derive, you've seen, eh? Yeah. So hii limit of a sum, limit of a sum hii hapa a over 1 minus r pia inaitwa sum to infinity. Yeah, so hiyo limit of a sum pia inaitwaje? Inaitwa sum to infinity. Sasa unaweza kuwa na series where R is outside the range of the range ile pale iko nje ya hii yani, sawa eh? Kwamba this time sasa our r is less than negative 1 and our r is greater than 1 kama hivyo. So ukiwa kwa mfano series kama hii, unaona, so hii hapa haina limit of a sum kwa sababu jinsi you can see S2 ni 3, S3 ni ngapi? Ni 7, S4 itakuwa maanake ongeze 8 ni 15, inazidi tu kuongezeka, haina, it does not have the limit of a sum. So series kama hizi tunazitaja, tunaziita divergent series. So hizi zinaitwa divergent geometric series. Divergent geometric series hazina nini? Hazina limit of a sum. Let's do examples now. Now this is example 1. Anasema the limit of a sum of a convergent geometrical progression is k, and the limit of the sum of the square of its term is L. Kwa hiyo limit of a sum si ni a over 1 minus r, amesema ni k. Sawa, hii manake geometric yenyewe ni huyu a plus ar plus ar square. Tumeassume hapa kwamba first term ni a, alafu common ratio ni r. Okay, and the limit of a sum of a square of its terms, maanake square a itakuwa ni a square, usquare huyu ar itakuwa ni a square r squared, usquare na huyu ar square itakuwa ni a squared r power 4, hivyo. So and the sum now of the square of its term is L. Kwa hiyo sum itakuwa ni nini? Limit of a sum, I mean, and the limit of a sum of the square of its term is L. Itakuwa ni hapa juu tunawekaga first term 1 minus common ratio hapa ni nini? Huyu ganya kwa huyu nitapata nini? R squared. Kwa hiyo square common ratio ni r squared. First term ni huyu a squared. So hapa ni r squared. Amesema ni nini? Ni L. Sasa find the first term, find a, manake a ni sawa na nini? Find the first term and the common ratio of the progression R ni nini? So of the progression maana ni hii progression yetu ya kwanza hii ambayo tulisema ni convergent. So we have these two. We have a over 1 minus r ni k and a squared over 1 minus r squared ni L. Kwa hiyo a itakuwa ni k 1 times 1 minus r niki cross and multiply. Kwa hiyo hapa sasa kwenye narudi hapa sasa kwenye a naeka k 1 minus r. Kwa hiyo hii yote inakuwa ni nini? Squared over 1 minus r squared sasa na nini? L. Kwa hiyo hii ni k squared, so this one is 1 minus r squared over 1 minus r squared sasa na nini? L. Yeah. So huku chini tuna difference of 2 squared, kwa hiyo ni k squared 1 minus r squared. Huku chini tuna 1 minus r times 1 plus r sasa na nini? L. So nagawa huyu na huyu anatoka, napata k squared times 1 minus r over 1 plus r ni sasa na nini? L. So I can just make r the subject, itakuwa ni k squared 1 minus r sasa na L 1 plus r. Kwa hiyo itakuwa ni k, nikiingiza hizi ndani hizi, ngoja nianze page mpya kwanza. So tumeona tuna k squared times 1 minus r sasa na L times 1 plus r. So hii ni k squared minus k squared r ni sasa na L plus LR. So huyu mlete huku nao na huyu mlete huku, itakuwa ni k squared minus L ni sasa na k squared r plus LR. So tonje r, hii ni k squared minus L sasa na k squared plus L R over k squared plus L over k squared plus L. Kwa heri. So common ratio tushapata ni hiyo k squared minus L over k squared plus L. Now we need to look for A, the first term. So tumeshapata common ratio ni k squared minus L over k squared plus L. So now tutafute first term. Tusema first term sasa na k 1 minus r. Kwa hiyo itakuwa ni k, this is 1 minus k squared minus L, yani mabano hivi, over k squared plus L. So a kumbe ni k. So hapa tuna k squared plus L minus k squared minus L over k squared plus L. So a itakuwa sawa na k, so we have k squared plus L minus k squared plus L over k squared plus L. So huyu na huyu anaondoka. Hii inakuwa sawa na k anabaki nje, 2L over k squared plus L. So finally now our a itakuwa ni nini? Ingiza tu k ndani, tunakuwa na 2KL over k squared plus L. So first term ni huyu, sasa sema find first term we. Alafu common ratio ni huyu. So swali limeisha hiyo example 1. Let's now see example 2. Example 2 ni huyu hapa now. Example 2 now anasema evaluate 0.6 recurring as a fraction. So 0.6 recurring ni sasa tunasema 0.6666 na kuendelea. So maanake hii 0.6 recurring kumbe ni sasa na 0.6 plus 0.06 plus 0.006 plus 0.0006 na kuendelea. Kwa hiyo sasa ukiangalia hii yani hii ya upande wa huku kwa karibu utaona kwamba hii ni geometric progression kwa sababu ukichukua 0.06 over 0.6 unapata 0.1, yani hii ni second term over first term. Alafu ukichukua hii 0.006 over 0.06 unapata hiyo 0.1. Hii ni third term over second term. So we have ourselves here what? Our common ratio 0.1. Na hii 0.1 now is between negative 1 and 1. Kwa hiyo kumbe hii mbali na kwamba ni geometric series, lakini pia ni convergent geometric series. So our common ratio ni 0.1 and our first term ni nini? 0.6. So kama hii ni convergent geometric series where the common ratio is 0.1 na first term ni 0.6, we can get the limit of a sum. So the limit of a sum S ni sawa na A over 1 minus R, lakini our first term tumesema ni 0.6 and then our common ratio ni 0.1. Kwa hiyo itakuwa ni 0.6, 1 minus 0.1 ni 0.9. So itakuwa ni sawa na 6 over 9 by 3 2 by 3 3. So our limit of a sum now ni 2 over 3. So hii hapa recurring yetu hii umeona eh? Ni sawa tu na 2 over 3. Kwa hiyo kwa kutafuta limit of a sum tumeconvert hii decimal into a what? Into a fraction. 2 over 3, niandike vizuri 2 over 3. Let me say see you in the next tutorial.